Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa siasa, ni kuonyesha vile mabadiliko yanaendelea kushuhudiwa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ikiwa kuna kiongozi ambaye yu taabani kisiasa, sio mwingine ila tu ni kiongozi wa chama cha UDA, pia ni rais amri jeshi Rais William Ruto, baada ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, Gathoni Wamchomba na wabunge wengine zaidi kumgeuka na kutangaza kuungana na Rigathi Gachagua. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, niko na kanda ambazo naziweka
Zitaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii.
Naomba tumsikize vile Anne Waiguru amezungumza, ingawa amezungumza kwa lugha ya kwanza ukipenda Kikuyu, but nitakuambia vile anazungumza kulingana na tafsiri zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari sasa hivi, ili tuone vile wamegeuka na kuruka kwa Rigathi Gachagua kabla ya 2027. Kabla niweke hiyo sauti ya Anne Waiguru, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Tumsikize Anne Waiguru.
Ndirĩ na thĩna ona hanini na Rigathĩ wa Gachagua, onokorwo maũndũ nĩ mathire ũrĩa mathire na nĩ tũĩ ũrĩa mathire na nĩ njũĩ mũkoragwo mũkĩigua ta mũhĩtĩirio. Niĩ kwĩna kaũndũ nyona njugaga ndingĩtũra hau na nĩ mũnyonaga nga hau. Niĩ ndirĩ na thĩna nake nyambĩrĩrie nĩ ũndũ ndiendaga andũ mecirie ndĩna thĩna na mũndũ ngĩaria ciake. Ndirĩ na thĩna ona hanini na Rigathĩ wa Gachagua. Thĩna wakwa reke ndĩmwĩre nĩ ũrĩkũ. Niĩ ona agĩthurwo deputy mũngĩmũria ithe mũtiraririkana ndarĩ ho, nĩ niĩ ndambire wa mbere kuga reke ndĩ.
Umesikiza sauti ya Anne Waiguru ambaye ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Ameongea kwa lugha ya kwanza, but nimeandika hapo, anasema ya kwamba she has no problem with Rigathi Gachagua. What does that mean? Akisema hana shida yoyote na Rigathi Gachagua, kumaanisha ataruka aingie pale kabla ya 2027. Hana shida yoyote. Huyu Anne Waiguru tulimjua kisiasa wakati Uhuru Kenyatta alipomkabidhi nafasi ya kuwa waziri wa ugatuzi wakati ule back 2013. Amesema hana shida yoyote na Rigathi Gachagua, kumaanisha wataungana sasa kabla ya uchaguzi ujao. Na kuna mbunge mwingine huyu wa Githunguri alikuwa katika upande wa Rigathi Gachagua. Tena baada ya kuonekana na akiwa na Kimani Ichung'wah kwa mazishi, wakasema huyu ni msaliti, akaruka akaingia kwa serikali ya Rais William Ruto. Sasa chenye amezungumza huwezi kuamini. Naomba tusikize.
Rekei ndĩmwĩre mũtigetĩkĩre tũkuo na ũhũthũ indo citũ iria twagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo cikare Gĩthũngũri itwarwo kũndũ kũngĩ tondũ nĩ tũronania makoro. Ona mũtumia ũrenda kũra kwa mũthuriwe ndatindaga akĩanĩrĩra nĩ arora, abangaga tũindo kahora, hĩndĩ ya gũcomoka nĩ gakinya. Halo, ona niĩ ngĩrĩ mũtumia mũgĩ, mũgwĩciria ndĩ mũkĩgu? Ndĩ mũkĩgu? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Twĩ hamwe.
Sauti hiyo ni ya Gathoni Wamchomba ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Githunguri. Anasema ya kwamba she is waiting for the right time to run away from President William Ruto. She is not a fool. Yeye sio mjinga. Anasubiri tu ili amruke Ruto. Nataka sasa tuangazie kwa undani, tuchambue sasa hizi siasa zinamaanisha nini. Kwa nini viongozi wa Mlima Kenya sasa na wabunge wengine wamepanga kuungana na Rigathi Gachagua? Point number 1, political betrayal, yani usaliti.
wa kisiasa. Unajua, wakati Rigathi Gachagua alichaguliwa kuwa naibu rais katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, baadaye akang'olewa mamlakani baada ya miaka miwili. Jamii ya Agikuyu hawajasahau wakati Rigathi Gachagua alikutana na aliyekuwa rais katika taifa la Kenya Uhuru Kenyatta kwa mazishi kule Kirinyaga. Nilifanya uchanganuzi wakati walikutana pale. Wakati alisimama na Uhuru Kenyatta alikuwa pale miongoni mwa waombolezaji, alisikika akisema ya kwamba Ruto haelewi jamii ya Mkikuyu. Wewe unaweza dhani tumekosana, lakini tunajua chenye tunafanya. Sasa hiki ndio tumeshuhudia political betrayal. Hawajasahau kwamba mtoto wao aling'olewa kutoka wadhifa ambao anashikilia wa unaibu rais. Kwa hivyo lazima watalipiza kisasi kisiasa na kusaliti Ruto 2027. Ndio maana wamepanga kuondoka kulingana na matamshi ambayo wameyatoa. Na sasa hivi Kindiki aliweza kusikika akisema viti hizi, nafasi hizi ambazo tunashikilia ni temporary, yaani ni za muda, itafika wakati tutaondoka. Amekata tamaa tayari kwa sababu ameona ODM inaweka pressure sana ili kukabidhiwa nafasi ya unaibu rais 2027. Kwa hivyo mambo ya usaliti ama mambo ya kusalitiwa kisiasa, wanaelewa ni kipi ambacho kinaenda kufanyika, ndio maana wamejipanga. Ndio ikifika wakati bunge la kitaifa na lile la seneti litavunjwa, ndio mtaona rafiki halisi wa kisiasa kwa viongozi mbalimbali humu nchini. Point number 2, 2027 general elections factor. Watavuka, watamruka Ruto kwa sababu ya siasa za 2027. Kivipi? Katika eneo la Mlima Kenya, Rigathi Gachagua ameanzisha mchakato ama slogan, yes, the right word, slogan ya kusema fagilia wasaliti wote. Sasa wamejua hawa akina Gathoni Wamchomba ni miongoni mwa wasaliti ambao wanatazamiwa kufagiliwa 2027. Kwa hivyo usipoungana na mrengo upinzani ambapo Rigathi Gachagua yupo, utaenda nyumbani. Haimaanishi uingie DCP, no. Unaweza ingia Jubilee, unaweza ingia Wiper, unaweza ingia chama chochote, ila tu uwe mrengo upinzani unaweza kuonewa huruma ili uchaguliwe. Lakini ukiwa upande huu mwingine, fagilia wasaliti wote. Ndio maana wameona hapa ni kubaya. Na kina Anne Waiguru wakiwa upande huu mwingine, ikiwa mrengo huu utachukua serikali, anaweza kukabidhiwa nafasi kubwa ya kuwa waziri, kwa sababu yeye alikuwa waziri akaenda kuwa ugavana. Akimaliza mambo ya ugavana ataingia waziri tena ama nafasi nyingine, ubalozi hapa na pale. Serikali ni kubwa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you are watching for the first time or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.